Ushindi iliopata Simba mabao 2-0 dhidi ya CS Constantine katika mechi yao ya raundi ya sita ya hatua makundi kombe la shirikisho barani Afrika kutoka kwenye kundi lao la A, sio tu kwamba umeiwezesha Simba kufuzu kwa hatua robo fainali wakiwa wao wameongoza kundi lao la A kwa ushindi huu wa mabao 2-0 kama tunavyofahamu dhidi ya CS Constantine, lakini pia umeifanya Simba ikaribie zaidi kuweka rekodi mpya katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Rekodi hiyo ni ipi? Ni ile ya kuongeza viwango vyao vya ubora kutoka nafasi ya sita waliopo sasa na badala yake kuwa nafasi ya tano endapo tu itafanya vizuri katika mechi zao mbili za robo fainali dhidi ya mpinzani watakayopangiwa naye, kwa sababu kwa kufanya hivyo wataongeza pointi zao kutoka 38 walizonazo sasa hadi kufikia pointi 43 na hivyo kuwa timu ya tano kwa ubora barani Afrika. Ikumbukwe siku chache zilizopita watani zao wa jadi Yanga walikuwa na fursa kama hiyo ya kwamba kama wangepata ushindi wa kiwango chochote kile wa tofauti yoyote ya mabao dhidi ya MC Alger katika mechi yao ya raundi ya sita ya kundi A ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, Yanga wangekuwa wamefikia rekodi hii ya kuwa timu ya kwanza ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati kuwa miongoni mwa klabu tano bora barani Afrika kwa viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF tangu kuanzishwa kwa utaratibu huo. Lakini watani zao wa jadi tunakumbuka vizuri walichemsha baada ya mechi yao kuisha kwa suluhu na hatimaye kutolewa kwenye michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na sasa Simba nafasi ni yao imewajia baada ya kufanya vyema kwenye kundi lao la A wakimaliza na pointi 13 kati ya 18 wakiwa kileleni mwa msimamo wa kundi A, na hivyo sasa wametangulia, wamekwenda katika hatua ya robo fainali wakisubiri draw ya CAF ambayo itawezesha kumjua mpinzani wao katika hatua ya robo fainali. Na kwa vyovyote vile, kwa kanuni za CAF, taratibu zao za kuendesha michuano hii ya klabu kuanzia hatua ya makundi kwenda katika mtoano, robo fainali, nusu fainali na hatimaye fainali, Simba wakiwa wao wameongoza katika kundi A wanatarajiwa kucheza na washindi wa pili kutoka katika kundi B ama kundi C ama kundi D. Manake ni nini? Simba wapinzani wao ni klabu tatu tu ambazo wanaweza kukutana nazo. Klabu hizo ndizo ambazo zimemaliza katika nafasi ya pili kwenye makundi ya B, C na D, ambazo ni zipi? Kuna Stellenbosch ya Afrika Kusini, kuna ASEC Mimosas ya Ivory Coast, halafu kuna Al Masry ya Misri. Hizi zote ukiziangalia kwenye makaratasi unaona kana kwamba Simba itapata wakati mzuri wa wenyewe kuweza kushinda katika mechi zote mbili, kupata matokeo bora na kwenda katika hatua ya nusu fainali. Hata hivyo, lazima tuheshimu mchezo wa mpira wa miguu, itategemea matokeo ya dakika 180 ya mechi mbili. Simba itaanzia ugenini dhidi ya mpinzani mojawapo kati ya hawa na kisha kumalizia nyumbani kwa Mkapa, ambapo mwenye matokeo bora zaidi katika mechi mbili ndiye hufuzu kwa hatua ya nusu fainali. Sasa kwenye makaratasi kuna matumaini makubwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba kushinda dhidi ya yeyote katika mechi mbili za robo fainali na hatimaye kutinga nusu fainali na hivyo kujiweka katika nafasi nzuri ya kutimiza kile nilichokieleza awali, kuwa timu ya kwanza kutoka Tanzania, kutoka Afrika Mashariki kwenda katika orodha ya klabu tano kwa ubora barani Afrika. Ni kwa sababu gani? Iko hivi, hawa Stellenbosch wao katika kundi lao wamefuzu kwa kumaliza wakiwa na pointi 9. Pointi 9 kati ya pointi 18 zitokanazo na mechi 6. Kumbuka Simba wameongoza kundi wakiwa na pointi 13. Lakini pointi haitoshi. Mabao yanatia matumaini kwamba Simba wanaweza kufanya vizuri kwa sababu hawa wamefunga mabao 6, wameruhusu mabao 10. Ni timu ambayo goal difference ilikuwa na hasi 4. Ukuta wake umeruhusu mabao mengi zaidi kuliko yenyewe uwezo wake wa kufunga mabao kwa tofauti ya mabao 4. Lakini ASEC Mimosas wao kwenye kundi lao la B wamefuzu katika hatua ya robo fainali wakiwa na pointi za idadi ya chini zaidi. Kwa sababu gani? Wamemaliza na pointi 8 ASEC Mimosas, lakini kwenye mabao wao wamefunga mabao 7, wameruhusu 5. Goal difference ni chanya 2. Na wao unaona kabisa kana kwamba ukilinganisha, narudia tena hesabu za kwenye makaratasi, Simba wako bora zaidi kwa sababu Simba wamemaliza na pointi 13, pointi 5 zaidi ya hawa, ingawa ni kwenye makundi tofauti. Lakini Simba kwenye mabao imefunga mabao 8, imeruhusu mabao 4, tunafahamu vizuri, wakiwa na chanya 4 ya goal difference, tofauti ya mabao. Lakini kuna Al Masry ya Misri. Timu za kaskazini siku zote huwa zina utata utata, lakini sio kwa Simba kwa hivi karibuni.
Yenyewe kwenye kundi lake la C, Al Masry imemaliza na pointi 9 vile vile. Pointi 9, lakini kwenye mabao Al Masry wamefunga mabao 7, wameruhusu mabao 4. Kwa hiyo wanachanya 3 ya goal difference, tunasema tofauti ya mabao. Lakini ukiangalia sasa kwenye makaratasi, hawa Stellenbosch ni timu ambayo kwa Simba ni ndogo mno. Ukiangalia ASEC Mimosas hivi sasa tunapozungumza kwa viwango ni iko chini kulinganisha na Simba, lakini pia Al Masry. Al Masry watambue na tunatambua wote, katika msimu huu Simba imeshakutana na timu tatu kutoka ukanda wa kaskazini, ambapo katika mechi zake zote mbili dhidi yao Simba imekuwa na matokeo bora zaidi. Tunakumbuka katika hatua ya kufuzu kwa hatua ya makundi Simba ilikutana na Al Ahli Tripoli ya kule nchini Libya. Ni mechi kali, Al Ahli Tripoli ya kina Mabululu, Simba bila bila kule Libya. Kwa Mkapa Simba ikashinda 3-1 ikasonga mbele kwa hatua ya makundi. Lakini kwenye kundi lao la A Simba wamekutana na CS Sfaxien ya kule Tunisia. Simba imeshinda mechi nyumbani na ugenini. Nyumbani iliwafunga Sfaxien mabao 2-1, ugenini kule Tunisia iliwafunga 1-0. Lakini katika mechi mbili dhidi ya mwana robo finali mwenzie kutoka katika kundi A, nazungumzia CS Constantine, Simba ugenini ilifungwa 2-1. Lakini kwa Mkapa imeshinda 2-0. Matokeo yake Simba imekuwa na matokeo bora zaidi dhidi ya timu nyingine ya kaskazini ya CS Constantine. Kwa lugha nyingine, ina uwezo pia kuendeleza makali hayo dhidi ya Al Masry na hatimaye kusonga hatua ya nusu fainali. Lakini kwa kuongezea tu, hawa Stellenbosch kwenye viwango vya ubora vya CAF, wakati Simba ikiwa nafasi ya 6 hivi sasa ikiwa na alama 38, Stellenbosch wanashika nafasi ya 26 kwa viwango vya ubora barani Afrika, wao hivi sasa wakiwa na pointi 10. Ndio maana wanashika nafasi ya 26 kwa viwango vya ubora barani Afrika. Simba ni ya 6, tofauti yao kuna klabu 20. Lakini ASEC Mimosas, hawa ASEC Mimosas wanashika nafasi ya 11, nafasi ya 11 wakiwa na pointi 33. Halafu Al Masry hivi sasa wanashika nafasi ya 21 kwa viwango vya ubora vya CAF wakiwa na pointi 14, na ndio maana wanashika nafasi ya 11. Kwa sababu hiyo, Simba jambo pekee ambalo wakilifanyia kazi litawafanya wapate matokeo mazuri ni juu ya kutumia vyema nafasi nyingi za kufunga wanazozitengeneza wao wenyewe. Katika msimu huu kwenye mechi 6 za hatua ya makundi kwenye kundi lao la A kombe la shirikisho, Simba wamepiga mashuti 94. Katika mashuti 94, 25 yamelenga lango, ilhali wao wamepigiwa mashuti 43, 16 yamelenga lango. Lakini katika mashuti ya 94 tunagundua ndipo Simba wamefunga mabao 8, ndipo Simba wameruhusu mabao 4. Sasa tatizo liko hapa ambalo wanapaswa kufanyia kazi ili kuongeza ubora wao zaidi, kwa sababu Simba iko vizuri mno katika kutengeneza nafasi za kufunga na inafika sana. Kwa sababu gani? Goals conversion rate, tunasema uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao. Simba mabao 8 katika mashuti 94. Ukizidisha kwa 100 ndipo unapata goals conversion rate, yani uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao. Ukizidisha vizuri utagundua ni asilimia 8.51. Hiki ni kiwango cha chini mno cha kubadilisha nafasi kuwa mabao. Hawajitendei haki wenyewe. Wakifanyia kazi hilo, bila shaka watafika mbali, kwa sababu ikumbukwe msimu uliopita Simba ikishiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye kundi lao mechi 6 za hatua ya makundi kama hizi, lakini kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita Simba walimaliza hatua ya makundi wakiwa ndio klabu yenye uwezo mkubwa zaidi wa kubadilisha nafasi kuwa mabao kuliko timu nyingine zote 16 msimu uliopita kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Ni kwa sababu gani? Kwenye kundi lao ambako walikuwa na Jwaneng Galaxy ya Botswana, wakiwa na Wydad Casablanca ya Morocco pamoja na ASEC Mimosas ya Ivory Coast, Simba katika mechi 6 za hatua ya makundi msimu uliopita ilipiga mashuti 63, 26 yalilenga lango, halafu ikafunga mabao 9 ikaruhusu mabao 3. Hapa ndo tunapozungumzia mabao 9 kati ya mashuti 63 waliopiga, ukizidisha kwa 100 unagundua goals conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao ulikuwa ni asilimia 14.3, ikawafanya wao ndio top kuliko top of the top, kuwa wa juu kuliko timu zote 16 katika kubadilisha nafasi kuwa mabao. Lakini msimu huu ndio kama nilivyotoka kueleza, wamedrop katika uwezo wao kubadilisha nafasi umekuwa asilimia 8.51. Na hivyo wakifanyia kazi eneo hili, kwa sababu Simba inacheza vizuri sana, inafika sana katika eneo la mwisho, basi bila shaka waje Al Masry, waje Stellenbosch, waje ASEC Mimosas, hawatanusurika hata kidogo mbele ya Simba. Kwa kukumbusha tu ni kwa nini Simba wakiingia nusu fainali Wanakwenda klabu tano bora barani Afrika. Ni kwa sababu hivi sasa orodha iko kama ifuatavyo kwenye viwango vya ubora barani Afrika. Ni kwamba namba moja hivi sasa ni Al Ahly ya Misri, Ahly ambayo yenyewe ina pointi 73. Hii ndo namba moja. Namba mbili kwa viwango vya ubora ni Esperance de Tunis, yenyewe ina pointi 57. Namba tatu ni Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Mamelodi hivi sasa ina pointi 47. Namba nne ni Zamalek ya Misri. Zamalek yenyewe ina pointi 42. Namba tano ni Wydad Casablanca ya Morocco ambayo ina pointi 39. Simba inashika nafasi ya sita, Simba ikiwa na alama 38. Hili eneo tumelishafafanua mara kadhaa katika jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level. Si vibaya kukumbushia kwamba wakati Simba imetimiza pointi 38 ni kwa sababu ilipoingia msimu huu ilikuwa na pointi 28. Hizi Al Ahly inao uwezo wa kuziongeza pointi kwa sababu bado inashiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Esperance inao uwezo wa kuziongeza, yenyewe pia imefuzu kwa hatua robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Mamelodi imefuzu, Zamalek imefuzu, Wydad haipo katika michuano yoyote ya klabu ya CAF. Ikumbukwe, ili kuvuna point timu lazima ingie katika hatua ya makundi kwenda mbele ya michuano ama ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho. Sasa Simba iliingia na pointi 28 msimu huu. Baada ya kuingia na pointi 28, ilipofuzu tu kwa hatua ya robo finali kombe la shirikisho. Robo finali kombe la shirikisho huwa unapata alama mbili, mbili kwa msimu tunazidisha mara tano inakuwa pointi 10, 10 ukijumlisha 28, ndio maana sasa hivi Simba ina pointi 38 na inao uwezo wa kuziongeza. Sasa Simba ikifuzu kwa hatua nusu finali kombe la shirikisho, mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, itapata pointi 3 kwenye kombe la shirikisho. Pointi 3 kwa msimu huu tunazidisha mara tano. 3 mara 5 itakuwa 15. Kwa hiyo 15 hizi ndo tunaenda kujumlishia na pointi ilizoingia nazo, sio zile ambazo ilizonazo sasa. Nadhani imeeleweka vizuri. Huu ufafanuzi tumeshatoa mara kadhaa. Wewe ambaye huelewi vizuri, endelea kufuatilia video zetu za nyuma. Kama mbili tatu utakutana na maelezo mazuri tu juu ya namna pointi zinavyopatikana. Sasa 15 ukijumlisha 28 ndipo utagundua Simba itakuwa na pointi 43 endapo itafuzu kwa hatua ya nusu fainali kwa kushinda katika michezo mbili za robo fainali. Ikiwa na pointi 43, maana yake Wydad inaenda kuipita hapa, kwa sababu Wydad haina uwezo wa kuongeza pointi, haishiriki michuano yoyote msimu huu ya klabu ya CAF. Kwa hiyo Simba itakuwa nafasi ya tano baada ya Zamalek. Lakini nasema baada ya Zamalek, lakini kiukweli kwa namba Simba ipo juu ya Zamalek. Itategemea sasa Zamalek nao matokeo yao yatakuwaje katika mechi za robo fainali. Ikitokea wao wakatolewa, basi Simba haiwi tu ya tano inakuwa ndani ya tano bora tena ikiwa katika nafasi ya nne juu ya Zamalek. Lakini ili kuepuka hesabu za waki tuki tuki waki, tubaki tu na ile kwamba Simba hatima yake kuingia katika tano bora iko mikononi mwake. Ikishinda, ikiwa na matokeo bora katika mechi za robo fainali, inakuwa ya tano kwa ubora barani Afrika. Lakini wakishafanya hivyo alafu Zamalek wakachemsha, maanake Simba inakuwa na pointi nyingi zaidi, itakuwa na 43. Lakini kwa ujumla tu unaona Simba ikifanikiwa, maana yake itakuwa inazidiwa na timu zifuatazo kwa ubora barani Afrika: Al Ahly, Esperance, Mamelodi, halafu itafuatia Zamalek na Simba katika top 5. Nadhani imeeleweka vizuri kwamba sasa ni fursa kwa Simba kutinga katika hatua ya tano bora, na kwa mazingira yalivyo, kwa wapinzani wake jinsi tulivyowatazama, ni Simba yenyewe ndio ishindwe tu, kwa sababu zile zote sio Stellenbosch, sio ASEC Mimosas, sio Al Masry ambazo zenyewe kwenye viwango vya ubora kwenye makaratasi vinaweza kuifikia Simba. Simba nafasi wazi kwao kuzidi kutanua misuli, kuzidi kuonyesha namna gani wao ni miongoni mwa klabu kubwa barani Afrika kwa vitendo na sio kwa mdomo, kwa kuhakikisha wanamng'oa yeyote atakayekutana naye na kutinga hatua ya nusu fainali, ili hatimaye iendelee na mikakati yake ya kuhakikisha inafika mbali zaidi kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu, ikibidi fainali, ikibidi kutoa ubingwa, kwa sababu kwa mujibu wa viwango vya ubora vya CAF hapa tunapozungumza, Simba inazidiwa kwa ubora na klabu moja tu miongoni mwa zile zinazoshiriki kombe la shirikisho ambayo ni Zamalek, mabingwa watetezi wa michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa 2024-2025. Katika orodha, baada ya Simba inayoshika nafasi ya sita ikiwa na pointi 38, ya saba ni USM Alger ya Algeria ina pointi 37 na ina uwezo wa kuongeza pointi kwa sababu bado inashiriki michuano ya CAF.
RS Berkane inashika nafasi ya 8 ikiwa na pointi 37, nayo ina uwezo wa kuongeza pointi zaidi. CR Belouizdad ina pointi 36, inashika nafasi ya 9. Ya 10 ni wananchi Yanga ambao baada ya kuchemsha katika mechi dhidi ya MC Alger kwa sare iliyowafanya wang'olewe kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, Yanga wana pointi 34, wako katika nafasi ya 10. Lakini nafasi hiyo ya 10 Yanga wanakabiliana na shinikizo kali kutoka kwa timu ambazo bado zinashiriki michuano ya CAF msimu huu. Nazo ni zipi? Ni pamoja na ASEC Mimosas inayoshika nafasi ya 11 ikiwa na pointi 33, Al Hilal Omdurman iko nafasi ya 12 ina alama 32, Pyramids nafasi ya 13 ina alama 32 na Orlando Pirates inayoshika nafasi ya 17 ikiwa na alama 25, FAR Rabat ya Morocco inayoshika nafasi ya 18 ikiwa na alama 21, MC Alger iko nafasi ya 19 ina alama 18, lakini pia timu kama Stellenbosch inayoshika nafasi ya 26 ikiwa na alama 10 na ina uwezo wa kuziongeza pointi. Kwa kukumbusha tu, ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, najua baadhi yenu mnavurugwa mkienda kwenye viwango vya ubora barani Afrika kwa msimu huu, mnaangalia msimu wa sasa 24-25, lakini kimsingi ukitaka kujua viwango vya sasa very latest unaangalia 25-26. Ukiangalia 25 24-25 ni matokeo ya viwango vya 23-24. Nadhani nimeeleweka vizuri kwamba viwango vya msimu latest kwenye matumizi huwa vinatumika kwenye msimu unaofuata. Kwa hiyo unapotaka kujua viwango latest vya msimu huu 24-25, kaangalie viwango vya 25-26 kwenye machimbo yako. Vinginevyo hizi pointi ninazozitaja hapa zinaweza zikakuvuruga kwa sababu unaweza usizione. Sio Stellenbosch, sio ASEC Mimosas wala Al Masry ambayo kwenye makaratasi ina ubavu na nguvu ya kuweza kuizuia Simba. Lakini msisitizo, mpira wa miguu ni baada ya dakika 90 mara mbili ambazo ni dakika 180 kwenye hatua ya robo finali, nyumbani na ugenini. Je, nini kitakachotokea? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una like na kushare. Lakini pia usisahau kutuunga mkono kupitia jukwaa letu la TikTok tukifahamika kama Mbwaduke Stats. Kumbuka sisi tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Ni shule ya mchepuo wa Kiingereza, ni shule ambayo wanafunzi wake wote wanapohitimu darasa la saba mitihani yao ya taifa hufaulu wote, tena ufaulu wao huwa ni wa kiwango cha juu. Kama unataka kujihakikishia mwanao kupata elimu bora, malezi ya uhakika, basi sehemu mojawapo ya kumpeleka ni Sheikh Hisa Islamic Seminary, ambayo habari njema ni kwamba ada zao ni nafuu na tena hulipwa kwa awamu. Wasiliana nao kupitia nambari za simu unaziona hapo ili kujua namna gani kijana wako atajiunga na shule hii kuanzia elimu ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba kulingana na mahitaji yako. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.